Kanongere mbasuhuze abakunzi ba East African Daily Update, ni Jean Paul Turayishimye kuri iyi tariki ya 13 z'ukwezi kwa 11 umwaka w'2022. Ni quick update gusa uko actuality imeze ku i Goma. Muri iki gitondo hari umutuzo nyuma y'aho bavuga ko ingabo za FARDC zashubije inyuma ingabo za RDF, ndetse hakaba ubu bavuga ko agace ka territoire cyangwa se groupement ya Kibumba ubu aba FARDC ari bo bahari. Ayo ni amakuru ahari ubu mu kanya muri uyu munsi, ubwo niba hagira ibihinduka ndaza kubibabwira. Ikindi ni uko ingabo za Kenya na zo uyu munsi zihagurutse zavuye i Embakasi cyangwa mu kigo cya gisirikare i Kenya zerekeza i Goma muri Kongo kujya gufasha izindi. Urumva rero urugendo rw'amahoro ruriho rurajya rurafata isura, yenda ushobora kuvuga ko ruzaba rurerure biturutse na ubukana FPR cyangwa se RDF ishobora kugira, cyangwa se yenda bakaba bakwisubiraho babonye ko ibintu biriho bifata indi ntera. Ubwo rero ni aha nimugoroba, mugire umunsi mwiza.
Jean Paul, reka nkore update. Ubu ngubu ukuntu bihagaze, havuye indege ebyiri za kajugujugu, ebana zirahatwitse pe. Noneho basa nkaho babashubije inyuma, M23 yasubiye inyuma mu gice kiri hafi na za mu Mwaro, ahantu bita mu Mwaro, sinzi wowe niba wahamenya, twe turahazi cyane kuko ni muri karitsiye nyine twatembereragamo. Basa nkaho basubiye inyuma pe, babasubije inyuma n'izo ndege nyine ebyiri bakoresheje uno munsi. Sha nuko nguko bimeze rero, ubwo nyine sawa sawa. Uyu ni umunsi ugera ku munsi wa gatatu niba atari uwa kane barwana, ntawe ushigura undi, mbese habuze usunika undi, kereka uno munsi habayeho gusunika M23 bakayigeza inyuma ho gato cyane, ariko uyu ni umunsi wa kane isasu ritava ku munwa w'imbunda kabisa, rushi ntawe upeza, bapezanya ntawe usunika undi, biragoye cyane.
Ni kuja kuongea na viongozi mbalimbali wa jamii mbalimbali wa dini mbalimbali, kuwapatanisha tuweze kupata suluhu ya kisiasa kwa migorogoro na shida mbalimbali ambazo zinakumba nchi hii, kwa sababu mimi siamini ya kwamba bunduki na risasi zinaweza leta amani. Mimi siamini ya kwamba bunduki na risasi zinaweza kuleta maendeleo. Mimi siamini ya kwamba bunduki na risasi zinaweza kuleta ushindi wa aina yoyote isipokuwa umwagikaji wa damu na uharibifu wa mali. Nimetoka hivi karibuni kujadiliana pamoja na wenzetu wa Afrika kutoka nchi ya Ethiopia, na neno na ujumbe wangu ulikuwa huo huo.
Kuna shutuma kati ya nchi ya Kongo na hiyo ya Rwanda kuhusu hali ya usalama mashariki mwa Kongo. Utaweka utaratibu gani ili kuweza kusaidia nchi hizi mbili kupatana na kuishi pamoja kwa amani?
Ya kwanza, sisi zote sasa ni wananchi wa Afrika Mashariki, na mwito wa muungano wetu wa Afrika Mashariki ni umoja, ndio tupate maendeleo na tuweze kuhakikisha ya kwamba utajiri wetu utakuwa wa manufaa kwa wananchi wetu, vijana wetu wapate kazi, waweze kutembea, wafanye biashara pamoja. Na langu na najua la viongozi sasa ambao wako na usukani wa nchi hizo ni kuhakikisha ya kwamba mgorogoro kati yetu uishe, watu waweze kujadiliana pamoja, wajue ya kwamba hatuna tofauti, na ni jukumu letu kama viongozi kuhakikisha ya kwamba tumetimiza ahadi zetu kwa wananchi wetu, na ahadi kubwa zaidi ya kiongozi yeyote ni kuhakikisha amani na umoja ya wananchi wake, na kuhakikisha ya kwamba hakuna umwagikaji wa damu, na wananchi, hata kama tuko nchi tofauti, sisi ni kitu kimoja, jamii moja ya Afrika Mashariki.
Na kwa kumaliza, unasema nini kuhusu ushiriki wa M23 au hapana katika mchakato wa Nairobi ya tatu?
Yangu ni kusema tu hivyo nimesema, iwe ni kikundi gani, muelewe ya kwamba ukiwa na shida njoo kwa meza, ukichukua bunduki Ukijaribu kufikiria utapata ushindi kwa bunduki, ujue ya kwamba wewe ndio utashindwa, kwa sababu hakuna lolote ambalo linafaulu kupitia nguvu. Weka bunduki chini, njoo kwa meza, tuongee kwa amani, tupate suluhu ambayo itakufaa wewe na ifae Wakongo wenzako.
Bwana Uhuru Kenyatta, aksanti.
Nimekushukuru sana, asante kwa kutukaribisha.
Tunafika mwisho wa idhaa hii. Wiki njema na baraka kwenu wote popote mnatufata. Kwaherini.
Et nous remercions donc Grâce Amzati et Florida Kambo qui nous ont proposé ce journal, l'invité ainsi que le dossier en Swahili, il est 5h25 à Kinshasa.
Okapi.